Kujitambulisha, mimi naitwa Ali Shaaban Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji na ndiye msemaji naisemea timu yenye nidhamu zaidi Tanzania. Ndiye msemaji ambaye naisemea timu Tanzania tutaingiza mashabiki uwanja wa Benjamin Mkapa, na sio tu mashabiki, ndiyo msemaji ambaye mashabiki wa timu yangu wakiwa na nidhamu kubwa, siku ya kesho tutakwenda Benjamin Mkapa kufurahia mechi za Champions League. Na kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa wasemaji, nichukue fursa hii kulipongeza shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa uamuzi wao wa busara wa kudili na wahuni kwenye mpira. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, jambo hili limenifurahisha na linaonyesha kwa kiasi gani CAF hawana muda wa kucheka na wahuni wowote katika football. Ukileta uhuni, CAF watashughulika na wewe. Na sisi kama Young Africans Sports Club, tukiwa klabu yenye nidhamu, mashabiki bora, mashabiki wa mfano, kesho tutakuwepo Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo. Na mmewasikia hapa kwenye press conference yao, bado hawajakata tamaa, bado matumaini yao kwenye kupindua meza yako juu kweli kweli. Wanaamini wanayo timu ya kuja kuishangaza Afrika kwa kupindua magoli matatu Benjamin Mkapa dhidi ya Young Africans Sports Club. Ni jambo zuri na ni mentality nzuri kimpira, na linatusaidia sisi kama Young Africans Sports Club kuto kubweteka hata kwa 1%. Tumeshinda goli tatu, yes, lakini bado hatujafuzu kwenda kwenye hatua inayofuatia. Tunafuzu vipi? Ni kwa kuzimaliza dakika 180 mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa. Utamu sasa wa mchezo huu umeongezeka kidogo, kuna flavor imeongezeka kwenye mchezo huu. Tumecheza mechi ya ngao ya jamii, tumeshinda goli 1-0, Yanga haichezi vizuri. Tumecheza ugenini dhidi ya Wiliete ya Angola, tumeshinda goli 3-0, Yanga haichezi vizuri. Tumerudi kwenye ligi dhidi ya Pamba, mechi ya kwanza tumeshinda goli 3-0, Yanga haichezi vizuri. Na haya ni maoni ambayo yametoka kwenye platform mbalimbali. Wako wana Yanga wametoa hayo maoni, wako waandishi, wako wachambuzi, wako watu wasiojua hili wala lile, nao wametoa maoni yao. Na sisi kama taasisi tumepokea maoni yote, yale ambayo ni mazuri tumekwenda kuyafanyia kazi, yale ambayo tuliona hayana maana tumeachana nayo. Sasa mazuri ni yapi ambayo tumeyafanyia kazi? Kilio kikubwa cha watu ambao walikuwa wanaifuatilia Young Africans Sports Club ni kwamba Yanga haichezi ule mpira wake. Kuna kitu kama kwenye mfumo hivi hakijakubali bado. Bado kuna vitu watu walikuwa wanavi-expect kwa Yanga bado hawajaviona. Niko hapa kuwahakikishia, niko hapa kuwahakikishia mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu hii na Watanzania kwa ujumla wanaopenda mpira, mfumo tayari umekubali. Mfumo tayari umekubali. Siku ya kesho ni sawasawa na kwenye familia, ule usiku ambao mnalala kesho mnaamkia Christmas au mnaamkia sikukuu ya Eid. Ikifika asubuhi, cha kwanza ukifungua kabati unachukua nguo yako nzuri zaidi ili uweze kupendeza. Na sisi hivyo hivyo kesho Romain Folz ameingia kabatini, amechukua nguo yake ya kupendeza. Na kesho kile kiu ambacho mko nacho, ile shauku ya kuiona Young Africans ikiwa imefungulia booster zote, Kesho Benjamin Mkapa, ili jambo linakwenda kuonekana 100% na uhakika. Tofauti unajua ya msemaji mimi na wasemaji wengine, ikitokea umeulizwa ipi tofauti ya Ally Kamwe na wasemaji wengine, jibu tu ni uongo. Ally Kamwe sio muongo. Nachowaambia hapa ni uhalisia, na inshallah kesho mtakwenda kukiona. Hakuna uongo kwenye maneno yangu. Mfumo tayari umeshakubali. Kesho tunafungulia booster. Tunataka tufuzu hii raundi kwenda raundi inayofuatia kwa rekodi nzuri. Mungu atujalie. Kwa hiyo kesho 100% unayetoka nyumbani unakuja Benjamin Mkapa 100%. Nilikuwa jana asubuhi na kituo kimoja nikawaambia kama hamtaona kesho kitu cha tofauti Benjamin Mkapa Jumatatu, mnipige mniwa makofi, mmetuda nchi nzima. Nyinyi mko mji Jangwani hapa kuanzia saa 6 mpange foleni, kila mtu wa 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 wa. Mimi nimehudhuria session zote. Jana pia nilikuwa Avic Town na leo inshallah nitakwenda Avic Town. Yako mambo ya kimpira ambayo sitaki kuzama sana ndani kuwaelezea hapa, kwa sababu wanasema wenyewe anayetaka kuelewa hata usipomuelezea ataelewa, na asiyetaka kuelewa hata umuelezee vipi haelewi tu. Ziko fakta za kimpira hapa ambazo watu wanaojua football walikuwa wanaelewa kwa nini Yanga walikuwa hawafungulii booster vizuri. Niwagusie kidogo au tuachane nazo? Nigusie kidogo. Sisi kocha wetu kaipata timu yake yote kwa maana ya wachezaji wote tarehe 11 mwezi huu. Yaani maana yake wachezaji waliokuwa kwenye CHAN, wachezaji waliokuwa kwenye timu za taifa kwenye FIFA break ya tarehe 1 mpaka tarehe 10. Timu yote kaipata tarehe 11. 12 alikuwa na mechi Yanga Day. Na ile mechi ukiangalia kitakwimu wachezaji ambao wamecheza muda mrefu ni Frank Assinki na Bakari Mwamnyeto. Tukate tiketi kwa wingi kuja Benjamin Mkapa. Na mkurugenzi hapa alinitumia message. Watu wamekuwa wakijiuliza napata wapi ile kadi? Jamani, kadi za wanachama wa Yanga zile za kili, zile kadi za kili, zile za Kilinet zile kama unayo. Zile kadi zina mfumo wa kuingia uwanjani pia. Ile kadi pia ndo unanunulia tiketi. Yaani kama kuna mwanachama wa Yanga na kadi yake ya Yanga, ile ile kadi ile, nenda kwa wakala lipia shilingi 3000, njoo uangalie game. Una haja ya kununua kadi nyingine, wewe ushakuwa mwanachama tayari. Kadi ile ile. Namna gani uongozi unatupenda, unatupa thamani. Kadi ile wanachama hiyo hiyo unaingia nayo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo la kwanza nikasema ni muhimu niwaambie na mashabiki wetu wapate kujua. Sisi Yanga, Mwenyezi Mungu atuepushe tusifikie level ya kuangalia mpira kwenye vumbi. Mungu atuepushe, tuseme amini jamani. Tusifike hatua tukaangalie mpira sehemu ambako sio mashabiki wanatakiwa waangalie mpira. Twendeni stadium Benjamin Mkapa tukaenjoy. Kesho inshallah naamini wana Yanga wataitikia kwa kiasi kikubwa na watakuja kuenjoy football ya timu yao. Jambo la pili ambalo nilisema ni muhimu niwaeleze ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki walifahamu. Tumepokea message nyingi kweli kweli, nyingi hazina idadi. Kila idara, mimi idara ya habari napokea message yangu, mkurugenzi anapokea, wanachama anapokea message yake, kina Arafati, kina engineer, dada yetu Zayana, message mfululizo inatiririka. Watu wakitutonya kwa lugha ya mtaani, tukitonywa kuna wimbi kubwa la jezi feki limeingia. Yaani tunatonywa kwamba viongozi mnalala. Kuna jezi feki nyingi mno ziko mtaani. Makontena kwa makontena yameshuka. Kuna mtu mmoja alinirekodia video, wallahi mpaka mwili wangu katikisika hivi. Mtu kapanga lundo la jezi feki namna hii. Sasa ndugu zanguni, narudia nilichowahi kusema miaka ya nyuma. Vita ya jezi feki sio vita nyepesi.
Ni vita ngumu, ni vita nzito kupambana nayo. Tumetumia mbinu nyingi, tumeweza kupunguza madhara, sio kukomesha. Ieleweke vizuri, tumefanya mbinu nyingi sana. Mtu mmoja aliniambia, kiongozi, tulishakuona siku moja umevamia godown la jezi feki, tuendelee. Nikamwambia ndugu zanguni, tumeshatumia mbinu nyingi, tulichofanikiwa ni kupunguza madhara, hatujafanikiwa kukomesha tatizo. Sasa sisi tumezindua jezi hivi karibuni na alhamdulillah jezi zetu zindua, of course ilikuja mzigo mchache, I have to declare hili jambo. Hatukushusha jezi nyingi, jezi ilikuwa chache, na Mungu akajalia heri, ule mzigo ukawa umeshamalizika, na ndiyo maana pakatokea room ya mzigo wa feki kuingia kwa wingi, kwa sababu demand ilikuwa bado kubwa na jezi kawa zimeshamalizika. Sasa nini uongozi umefanya kwenye kutafuta solution? Nini uongozi wa Young Africans umefanya? Hapa nikae vizuri mnielewe. Nini uongozi wa Young Africans umefanya kwenye kutafuta solution ya kupambana na hii tatizo? Tayari mzigo uko mwingi mtaani, jezi zimeshakwisha madukani hapa hamna. Ukitembea wanayanga washavaa jezi zao. Uongozi kuna kitu umefanya tofauti mwaka huu, na naamini hii itakuwa komesha. Yaani mimi 100% na uhakika uongozi wa Yanga ulichokiamua, hii plan waliokuja nayo mwaka huu ndiyo itakuwa komesha. Hakuna tena mwendawazimu atasubutu kuleta mzigo feki hapa kwa tutachokifanya mwaka huu. Hakuna atakubali kuingia hasara hapa. Jamani, jezi madukani za Yanga za msimu huu za ligi zimeshamalizika, lakini jezi feki zinaendelea kuuzwa. Sasa uongozi umefanya nini? Umefanya kitu hiki. Tumekwenda kutengeneza mzigo wa pili wa jezi. Tumetengeneza mzigo wa pili wa jezi, kontena nyingine zimeingia, lakini safari hii tumekuwa na ujanja kidogo katika maeneo makubwa mawili mpaka matatu. Eneo la kwanza, jezi hizi ambazo za ligi zimeingia, hii toleo la pili la Yanga, tofauti ya kwanza ambayo utaigundua kwamba jezi yenu sasa hivi ukienda dukani, ukienda mtaani, jezi hii toleo la pili la Yanga, cha kwanza utakacho notice, cha kwanza ile nembo ya GSM hapa haipo. Tumeweka hapa kit manufacturer mwingine. Jezi muda sio mrefu itapostiwa kwenye social media za Yanga, mtaiona. Hapa GSM hayupo. Tumeweka hapa manufacturer, utaandika pameandikwa NIA, NIA, NIA kwa Kiswahili imewekwa hapa. Kwa hiyo ukikuta mzigo mtaani una ile logo ya GSM bado, mwambie huu sio mzigo wenyewe, achana nao. Mzigo huu wa awamu ya pili umeandikwa hapa NIA, na sisi tumetia NIA hapa hapa begani. GSM hayupo, iko NIA. Sasa akafyatue mtu sasa hivi tuone kama anaweza akafyatua akaweka NIA na yeye. Tumeweka NIA hapa. Namba 2, kitambaa ambacho tumekitengenezea hii mzigo wa pili ni kitambaa tofauti na kitambaa kile cha kwanza. Kitambaa cha kwanza, jezi ya kwanza nani kavaa hapa? Ningekuwa nayo hapa ningeonyesha mfano. Naomba ile jezi ya kwanza ile ya toleo la kwanza tulioleta ile. Ile ramani ile yenye miaka 90 ile. Ukiangalia vizuri kwenye kile kitambaa cha zamani, ile ramani haijaungana, haipo ndani ya kitambaa. Sio kama mnaelewa vizuri. Yaani haipo ndani ya kitambaa. Imewekwa, ibandikwa nje ya kitambaa. Sasa hivi jezi yenyewe tuliyoileta hii awamu ya pili, ile 90 ipo ndani ya kitambaa. You will feel it. Material yake, quality yake haiwezi kuwa jezi ya janja janja. Maana yake hawa maharamia waliotuletea mzigo feki ambao sasa wameusambaza mtaani, tuwaambie imekula kwenu. Viongozi wamepiga tiktaka, wamekuja na idea nyingine, wamekuja na mzigo wa pili kwa ajili ya kukidhi dimandi ambayo tuko nayo, lakini tumefanya mabadiliko kidogo. Jezi ikipostiwa mtaziona. Hii hapa jezi yetu ya zamani. Umeona hii 90s imechorwa hapa juu Ya kitambaa. Umeiona eh? Imechorwa juu ya kitambaa. Hii toleo la pili iliyotoka hii 90 ipo ndani ya kitambaa. Yaani kitambaa chenyewe ipo ndani, hiyo 90 unaikuta. Alafu kitambaa chake ni tofauti material yake na hii. Hivi zishafika sana dukani tayari. Ukitoka mtaenda kuziona hapo. Kamalizie story.